Unapojenga nyumba, watu wanafikiri choo ni kitu cha kawaida, lakini huo msemo ushafika hadi kwako, usichukulie poa, nyumba ni choo. Sasa tupo hapa tu kwenye familia moja ambapo Tibe ananiambia kumetokea jambo lisilo la kawaida. Twende alafu tukalione, na watu kama hao wapo wengi. Ngoja niungane na Korokopius ili na wewe uweze kuliona moja kwa moja. Bwana Korokopius, Porojestus, Arubadanja, Fongonyo, Tibe, hayo ni maeneo ya wapi? Alafu hicho kilichojiri, hebu tupe vizuri tukione.
Naam, MTZ, kama unavyojua kabisa kwamba serikali sasa hivi inatumia akili kubwa sana, lakini pia inatumia elimu kubwa kuwaelimisha Watanzania juu ya swala zima la matumizi ya maliwato, ya matumizi ya vyoo. Kama unavyojua, juzi tu hapa mheshimiwa fulani alisema kwamba jamani, Watanzania, ni muda mzuri wa kujenga vyoo. Nyumba bila choo ni banda. Sasa basi, jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili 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 na vitongoji vyake mpaka pembezoni mwa nchi huko ndani ya taifa letu la Tanzania, imekuwa matumizi ya vyoo yamekuwa ni hafifu. Yaani sio wote wamekubali kufuata misingi, sheria na kanuni za afya. MTZ, bababam, babam, babam. Tukio lilivyokuwa, Bakora Premium Live moja kwa moja imeripotisha tukio kubwa kabisa, imeifuma live ninavyokuambia hivi sasa hivi inaendelea huko, na mimi sina maneno mengi, naomba utazame kilichomkuta, kilichowakuta hawa Tanzania wakienda kujisaidia wapi? Ba. Tazama.
Dogo. Malizia malizia kujaza maji hapo. Ngoja ni malizane na huyu jamaa hapa.
Haya kaka, hamna tabu.
Mzigo twende.
Haya, hamna tabu kaka.
Jitahidi bwana wewe.
Ah, sasa hivi najaza.
Malizia na zile kule zote ujaze. Fanya haraka haraka basi twende.
Ah, kaka. Hey. Kaka, safi kaka.
Ya siku nyingi mzee.
Umekuja? Mbona na safari?
Asante sana. Sasa nimekusanza karibu na kuona hapa. Kwa nini kila siku nikija Mkuta bro hayupo.
Nani? Ah, kaka. Kaka.
Nakuta hayupo.
Basi leo umemkuta. Leo yupo yaani sasa hivi
Wewe. Ah. Enda wapi tena?
uko hivi
Huku
kushusha mzigo.
Ugali.
Ugali. Si unajua?
Atakuwa ameenda kukata gogo.
Jana kala ndizi sijui hizi.
Alafu mimi mwenyewe yani hapa nilikuwa ni furaha kukuona ila tumbo linanikata hivi.
Anashusha.
Hebu mali watu hapo hapo ngoja sasa nionyeshe kwanza sasa hivi tumbo lina.
Ah, umekula ndizi nini bro? Wewe nikusaidie kwanza begi. Ah, basi ngoja rudi alafu uende.
Yaani mimi ningeona bora mnielekeze sehemu ya tumbo yani nimebana.
Haya, tumbo umekula ndizi nini kaka? Sio nzuri safarini, usile ndizi. Na hapa.
Kaka,
Ngoja mishahara usije ukamchoma sasa hivi.
kaka,
Ulizi, ulizi, ulizi tumbo.
Tumbo.
tumbo nini kaka? I see.
Unajua nimefika
Mjini pamekubali kaka.
hapa na tumbo lina. Sasa huyo kashaniambia
Sasa ngoja mimi nipeleke begi mara moja
Hey, mletee na maji ya kunywa.
choni tumbo.
Choni unaumia?
Yaani tumbo limebanwa yani.
Kaka, umekula nini barabarani? Unakula
Si unajua nionyeshe
Ndizi,
kula ovyo.
choni.
ndizi kala wewe.
I see. Mjini pamekubali. Ingia hapo malize.
Mbona sasa sioni choo?
Hapo ndani hapo mbele. Kaka vipi?
Hapo mimi naona migomba tu.
Ndio hapo hapo, si hapo hata kwa njia. Ndani hapo. Unajua shida nyie watu wa mjini mna matatizo.
Sasa mimi pale sioni choo, yani wewe pale unajisaidia wapi?
Hapo pembeni karibu na mgomba hayo unatoa toa hayo majani hivi unaingia. Hivi una shida kweli wewe? Umebana kweli? Ngoja ngoja.
Yani unasikiliza nikwambie.
Mko mnakaa legelege sana. Umeona? Pita.
Pale mimi naona migomba tu, sioni choo.
Ndio hapo hapo chini bwana.
Yaani unajua sisikii tena.
Wewe uko hujabanwa tena?
Yaani mimi nilikuwa nimebanwa ila kwa staili ile naona sioni choo pale. Wewe choo, wewe umetoka pale pale.
Sipo. Mimi nimetoka hapo hapo kumaliza shida zangu muda sio mrefu.
Na ulicho na umefanya umejisaidia pale pale.
Hapo hapo ukienda pembeni hapo naona mzigo wangu, weka mzigo wako pembeni. Hamna anayekuona hapa.
Sasa mimi sijui unachoamini kuhusiana na choo. Yaani wewe choo unajua ni nini?
Braza, nijenge choo, nyumba sijamaliza hii, unaona gofu kabisa hili. Nitajengaje choo sasa?
Wewe unachoamini choo ni nini? Yaani choo unaamini sehemu tu ya kwenda?
Si sehemu tu unaingia unashusha mzigo wako, kama watu hawakuoni umemaliza.
Siwezi kuamini kama brother wewe bado una imani hiyo. Yaani siamini kama wewe unaamini kuhusiana na choo.
Ikoje tena?
Hivi hujui kama choo ni lazima?
Choo wewe lazima zaidi ya nyumba. Wewe braza ni mpuuzi kweli kweli. Umetoka mjini huko kote unakuja hapa useme choo ni muhimu. Nyumba sijamaliza nimalize choo. Kwa hiyo nijenge choo alafu nilale nje.
Hakuna maana ya nyumba bila choo. Yaani choo ndio nyumba. Yaani lazima ujue kwamba nyumba ni choo. Hakuna kuchukulia poa kwa aina yoyote ile. Lazima ujue kwamba nyumba ndio choo. Yaani kama nyumba haina choo, hilo bado ni banda. Hilo bado ni banda. Na wewe siamini kama unaweza ukaamini.
Una umeweka kitanda na unaweka kitanda.
Siwezi kuamini kama hii nyumba yako unaweza kukubali itwe banda.
Hii nyumba.
Sasa lazima ni banda kwa sababu hamna choo.
Ah, brother, sasa hapo unanitukana.
Nyumba ni choo.
Sikiliza, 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 ngoja nikwambie, sawa?
Lazima ujue nyumba ni choo.
Wewe umetoka huko, umekuja hapa, unabidi ufiti mazingira yetu.
Tunazungumzia afya. Mimi siwezi nikafiti mazingira ambayo yataharibu afya yangu, kwa sababu wewe unavyoachia achia kila kitu vile, zile ni nani? Zile ni takataka. Unaelewa? Zile ni takataka na takataka zina nature ya kuwa na madhara kiafya.
Ngoja ngoja nikwambie. Umeona huo mgomba ulivyostawi. Yaani hiyo ni mbolea. Unajua ni mbolea?
Ni mbolea kwa mgomba, sio kwa mtu.
Mbolea sasa mgomba wewe si bado unakula ndizi?
Sasa sikiliza, wewe utakula ndizi wapi na wakati huo utakuwa unaumwa? Ndio maana nakwambia choo ni lazima.
Naumwa tena na ugua.
Ile ni takataka, yani choo ni kama trash bin ya takataka hiyo. Unaelewa? Sasa sikiliza nikwambie.
Blaza.
Hapa unaona mimi nilikuwa na tumbo, lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo hilo mwili umekataa.
Hujabanwa wewe, hujabanwa, hujabanwa, hujabanwa.
Mwili umekataa. Wewe hujui sababu ya magonjwa, ndio maana unachukulia poa. Unaona kwamba nyumba sio choo. Lazima ujue
Miaka yote mimi, miaka yote hapa hapa nashusha mzigo wangu kila siku na bado niko hivi hivi na afya nzuri.
Hivi unaamini kwamba brother mimi nilikuwa nimekukumbuka sana?
Najua hilo na ndio maana umesafiri.
Kumbukumbu zote zimeisha. Yani hapa nachukua begi narudi. Nitakuwa na nani wapi? Hebu sasa sikiliza nikwambie. Najua muda si mrefu nitakuwa sina jinsi kwa sababu ni binadamu tabana. Lakini naomba twende ukaongee ukamwambie jirani yoyote anisaidie kwanza nijisaidie. Siwezi nikajisaidia hapa, hamna choo. Wewe utajisaidia.
Wewe hujabanwa na mimi sasa. Ugumu na upata kwenda kwanza kuongea kwa majirani. Kwanza hata majirani wenyewe hatupatani, siombani chumvi, sifanyeje? Naanza kupiga koni, ko, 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 ko. Naomba choo kakangu anye. Kweli. Na kipoli kiko hapa, si upumbavu huo?
Sasa sikiliza. Wewe una mpango wa kujenga choo lini?
Nikimaliza nyumba labda kwanza choo cha nini? Siku huu msitu ukifika hapa labda. Huu msitu ukifika hapa nikakosa sehemu kabisa ya kumaliza. Ndio hapo nitahangaika.
Sasa sikiliza. Nataka mimi leo leo utafute jembe, utafute panga, kila kitu ambacho kinachimba choo uchimbe choo.
Hapo hilo sifanyi.
Unasemaje? Utafanya.
Hilo sifanyi brother, hilo sifanyi, hilo si nakwambiaje?
Utafanya, mimi nipo, utafanya. Sitaangalia kwamba we ni mkubwa wangu, na mimi nakwambia hilo utafanya.
Hilo mimi sifanyi. Tutaona sasa.
Utakataa hivi lakini nabadilika sasa hivi, utafanya.
Tutaona. Tutaona. Wewe ulikuwa ni mdogo wangu, mama akakulea, mimi nimekulea wewe, huwezi kunitisha.
Nakwambia utafanya. Lazima nikuelimishe kwamba nyumba ni choo. Huwezi ukaishi na nyumba bila choo. Nyumba bila choo hilo banda. Yaani nyumba bila choo hilo nini?
Unanikosea heshima mdogo wangu. Hii hapa ni nyumba yangu. Na nahangaika sana kuijenga mpaka ikamilike.
Nyumba bila choo hilo ni banda. Nyumba bila choo ni nini? Nyumba bila choo ni banda. Sasa nakuja kukuonesha utajenga choo sasa hivi. Begi langu liko wapi? Hebu nipe begi langu.
Wewe fanya resi zako zote, lakini hapa umekwama. Umeelewa?
Kuonesha kwamba nyumba ni choo.
Na mimi nakuheshimu sana.
Sikiliza. Unanisikiliza? Wewe ni brother wangu nakuheshimu sana. Lakini mimi najua wewe utakuwa na familia, utaoa, utazaa watoto. Huwezi ukaishi na watoto na familia wakati hujajenga choo. Nyumba ni choo, na wala huwezi ukawa na umuhimu wowote duniani kama una nyumba bila choo. Nyumba ni choo.
Kwa hiyo unamaanisha nijenge kwanza choo ndo nijenge nyumba baadaye? Walale kwenye choo.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hivi unavyofanya unahatarisha maisha yako sana bila kujua, na najua unapataga magonjwa ya ovyo ovyo na wala hujui unayatoa wapi.
Sijawahi kuugua mimi.
Nakwambia hivi, nyumba ni choo. Nyumba bila choo ni banda. Sasa sikiliza, nimekwambia kwa utaratibu, hutaki kusikia. Sasa nakwambia baada ya hapa dakika 5 zijazo utatafuta chepe, utatafuta jembe na utachimba choo. Nakwambia utachimba choo.
Mimi huyu, mimi huyu, mimi huyu.
Wewe huyu kamata chini, nakwambia utachimba. Hivi ninavyokuchukulia poa, wewe unakuwa mpumbavu mpumbavu. Unakuwa mjinga mjinga. Lazima ujue, lazima uamini kwamba nyumba ni nini?
Ni choo.
Nyumba ni nini?
Ni choo.
Nyumba ni lazima.
Kwani brother, undugu umeisha?
Kwenye maswala kama haya ya afya, undugu hauplay part yoyote kabisa, kwa sababu wewe unasababisha majanga. Unaweza ukasababisha kipindupindu, unaelewa, homa ya kuhara, yani tumbo, matumbo kuuma. Wewe huwezi kujua hayo magonjwa yote unapataga, ila kwa sababu hujui kama nyumba ni choo, ndio maana unaleta uzembe. Sasa mimi niko hapa kukuelezea kama mtu wewe sikiliza, unaweza usiugue wewe akaugua jirani yako, alafu wewe ukawa umesababisha tatizo.
Hatujawahi kuugua, hatujawahi kuugua.
Lazima nikwambie, nimeshakwambia, na tukitoka hapa unaenda kwa jirani unaniombea, naenda manake nasumbuliwa hapa. Kwa hiyo nikitoka hapa tunaenda, lazima ujue, usichukulie poa mambo haya. Lazima ujue nyumba ni nini?
Choo.
Lazima ujue nyumba ni choo. Unajua kuna Watanzania wengi wengine wanachukulia poa. Sikiliza, nimekwambia, nimeenda kule kwa Wamasai hivyo hivyo, familia karibia 30 watu wanaenda sijui kujisaidia polini kama hivi. Eti tu kukishakuwa na poli ndio tatizo. Lazima ujue nyumba ni nini.
Choo.
Kaa vizuri, kaa vizuri. Yaani mpaka hapa utoke unaenda kutafuta jembe, unaenda kutafuta sururu, unaenda kutafuta chepe, unaenda kutafuta mpaka na ndururu za kununulia tofali ujenge. Lazima ujue nyumba ni nini.
Choo.
Nyumba ni nini?
Choo.
Simama, simama tuongee vizuri. Jua wewe ni kaka yangu na wewe ulikuwa nilikuwa nimekukumbuka, lakini kumbe nakuja. Sasa ukioa, tulia kwanza hapa tuelewane. Tulia kwanza tuelewane. Hivi tulipokuwa kwa baba na mama, wewe ungechukuliaje maisha choo kingekuwa kipo? Wewe kujifunza pale kwamba choo kilikuwepo na nyumba ilikuwepo. Kwa nini wewe ujenge nyumba kama hii? Hii imegharimu hivi. Kwa nini ushindwe kujenga choo hata tundu moja basi? Kwa nini ushindwe?
Hii ni rahisi.
Nini?
Hii ni rahisi.
Hii ni rahisi kwako, lakini ni hatari kwa afya yako. Unaelewa? Wewe sikiliza, lazima ujue. Haya, tuelewane. Unaenda kutafuta jembe, unatafuta na chepe, sururu, uje uchimbe choo.
Nenda kutafuta.
Haya, twende sasa. Unasikia? Unaona?
Mbona uko vizuri sana, unaelewa? Uko vizuri sana lakini ai sijui hizi akili umezitoa wapi? Au ndio ulivyokuja ukahamia huku ndio umepata akili zisizoeleweka, unajenga nyumba nzuri alafu unashindwa kuweka choo. Unachukulia poa na wakati nyumba ni choo. Nyumba bila choo banda. Nyumba bila choo ni banda. Iwe imeezekewa Msauzi, iwe imeezekewa sijui Mgana, vyovyote vile nyumba bila choo ni banda.
Naam, MTZ. Hivyo ndivyo tukio zima lilivyokuwa. Basi tambua kwamba serikali tuiunge mkono kwa asilimia kubwa sana, na na imani Bakora Premium ni moja ya kuwanyoosha, ni moja ya kupa ripoti ambayo ziko very very well. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, sehemu fulani hivi, sehemu fulani hivi amazing amazing, wataalamu kujisaidia sehemu amazing. Haki ya Mungu, mnanikumbusha Chanika. Chanika kuna vyoo mapoli yapo Pugu. Nikiripoti kutoka sehemu fulani amazing, naitwa Korokopius Porojestus Fongonyo Luba Danja Tibe. Asante, tukutane wakati mwingine. Nyumba ni choo.
Naam, ndugu mtazamaji, kwa kweli lazima uelewe kwamba nyumba ni choo. Nyumba bila choo hilo ni banda. Nyumba bila choo hakuna ukamilifu.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.